Yes, wana kipindi cha hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakivutiwa na kiwango pia cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kulingana na matokeo ambayo wamekuwa nayo. Kubwa zaidi pia tumepata nafasi ya kufuzu mashindano ya AFCON 2023 ambayo itafanyika Januari pale Ivory Coast mwaka 2024, lakini pia tumeshachukua uwenyeji wa mashindano ya AFCON 2027 tukishiriki pia na Kenya pamoja na Uganda. Sasa Tanzania imepanda viwango vya ubora vya FIFA. Karibu sana nikujuze na nikueleze wamepanda vipi kutoka nafasi ya ngapi kwenda nafasi ya ngapi. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuzipata taarifa zetu kwa uzito zaidi. Sasa viwango vya ubora vya soka duniani vimetolewa na shirikisho la soka duniani FIFA siku ya leo Oktoba 26, na Tanzania imefanikiwa kupanda juu kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 122 mpaka nafasi ya 121 duniani. Tanzania ilifanikiwa kufuzu michuano ya AFCON 2023 mwezi uliopita na sasa itashiriki michuano hiyo kwa mara ya tatu. Timu ambazo zinashika nafasi 10 bora barani Afrika na kujuza hivi sasa kuna timu zinashika nafasi 10 bora zaidi barani Afrika kulingana na viwango vya ubora. Bado Morocco ameendelea kuwa bora zaidi barani Afrika wakiwa wanashika nafasi ya kwanza barani Afrika, nafasi ya 13 duniani. Lakini timu ya pili kwa ubora ni Senegal ambayo inashika nafasi ya pili Afrika, nafasi ya 20 duniani. Timu ya tatu Afrika ni Tunisia ikishika nafasi ya 32 duniani. Ya nne kwa Afrika ni Algeria inayoshika nafasi ya 33 duniani. Misri wako nafasi ya tano ambao wanashika nafasi ya 35 huko duniani. Wakati nafasi ya sita ni Nigeria wakishika nafasi ya 40 duniani. Nafasi ya saba kwa Afrika ni Cameroon, wenyewe wanashika nafasi ya 43 duniani. Nafasi ya nane ni timu ya taifa ya kina Djigui Diarra, goalkeeper Young Africans. Nazungumzia timu ya taifa ya Mali iko nafasi ya 8, 47 duniani. Nafasi ya saba ni Cameroon, nimekujuza. Hii ni timu ya taifa pia ya kina Che Malone Fondoh Junior wa kikosi cha Simba wako nafasi ya saba. Timu ya kina Djigui Diarra ya Mali kwa nafasi ya nane, si ndivyo? Lakini pia kuna timu ya Ivory Coast inashika nafasi ya tisa. Cote d'Ivoire, Ivory Coast inashika nafasi ya 9, 52 duniani. Burkina Faso kina Stephane Aziz Ki yenyewe inashika nafasi ya 10 Afrika ikiwa ni nafasi ya 56 duniani. Hizo ni timu ambazo zinashika nafasi zile 10 bora barani Afrika. Lakini duniani kule ama ulimwenguni, timu 10 bora za dunia, hakuna timu ya Afrika kwenye 10 bora. Nafasi ya kwanza nikianzia hapo ni mabingwa wa kombe la dunia, nazungumzia Argentina. Nafasi ya pili ni Ufaransa, nafasi ya tatu ni Brazil, nafasi ya nne ni England, ya tano ni Belgium, nafasi ya sita ni Ureno wa Portugal, nafasi ya saba ni Uholanzi, ya nane ni Spain, nafasi ya tisa wako Italy na nafasi ya 10 ni Croatia. Ndo timu 10 bora duniani kulingana na viwango vya ubora ambavyo vimetoka mara baada ya international break. Tanzania wakisalia kwenye nafasi ya 121 ama wakisogea kutoka nafasi ya 122. Comment yako ni ipi? Tunasogea kweli ama mwendo wetu ni mwendo wa kinyonga hivi, mwendo wa taratibu? Weka comment hapo chini. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.